Awali kwamba Mahakama Kuu Tanzania wanao mpango wa kuendelea kuboresha na kujenga mahakama za kisasa zaidi katika nchi yetu, na mkoa wetu Arusha umepata bahati ya kuwa miongoni mwa mikoa ambayo imeteuliwa kuwa na hizo Integrated Justice Centers. Na ukiangalia kwa mtiririko ulivyo, mara baada ya mchakato kuanza tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2019, Halmashauri ya Jiji la Arusha walitoa kibali cha ujenzi wa majengo haya ambayo yanajengwa ya ghorofa 4, na kibali chenyewe ndio kama ambavyo Mheshimiwa Jaji hapa unakiona. Lakini pia tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka huu 2020, halmashauri hiyo hiyo ya Jiji la Arusha ambayo mara ya kwanza ilitoa kibali, na hizo sababu ambazo zinasemwa sasa wakati wanatoa kibali hawakuzisema, leo tena imetoa barua ya tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2020 ya kuwataka mahakama pamoja na mkandarasi wasitishe ujenzi. Na sababu kubwa ambayo walikuwa wameitoa kwenye maelezo yao, wanasema ujenzi usitishwe kwa sababu za kiusalama. Na sababu yao kubwa zaidi walikuwa wanaisema, ambayo jaji mfawidhi hapa hajaisema, wanasema kwamba kwa sababu mahakama hii ipo karibu na Ikulu. Kimsingi ni kwamba mahakama hii sio mpya, ni jengo ambalo lipo miaka yote na shughuli za mahakama zilikuwa zinafanyika hapa, na mahakama sio taasisi ya mtu binafsi, ni taasisi ya umma. Lakini pia mahakama ni sehemu ya mihimili ya dola ya nchi yetu, na tunafahamu kwamba muhimili wa mahakama ni mihimili muhimu kama ilivyokuwa mihimili mingine kama bunge pamoja na muhimili huu wa executive. Sasa mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama wa mkoa ambaye pia nao uwezo wa kuassess matishio ya kiusalama, kwa uelewa wangu na kwa nafasi yangu, mahakama haijawahi kuwa sehemu ya matishio ya usalama. Na ukizingatia kwamba hili jengo litakuwa la ghorofa 4, na ghorofa ya 4 itakuwa ni ghorofa ambayo watakaa majaji wa mahakama ya rufaa ambao wanakuja mara chache chache, na hata kama wangekuwa wanakaa full time wala bado isingekuwa tatizo, kwa sababu hao ni vetted officers na ni miongoni mwa watu muhimu sana katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa mamlaka niliyokuwa nayo nikiwa kama kiongozi mkuu wa serikali katika ngazi ya mkoa, lakini pia nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, nimeona kabisa sababu zilizotolewa hazina msingi wa aina yoyote. Kwa hiyo nimeifuta ile barua ya mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. Maulidi Madeni na kuwataka wenzetu wa mahakama pamoja na mkandarasi waendelee na shughuli za ujenzi kama kawaida. Na bahati tuliokuwa nayo sisi viongozi ambao tumepata bahati ya kufanya kazi serikali ya awamu ya 5, tunaye rais ambaye anaheshimu mihimili yote, rais ambaye anaheshimu bunge, rais ambaye anaheshimu mahakama. Na kwa kweli tuna hakika kabisa Mheshimiwa Rais atakuwa pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha kuhakikisha kwamba haya maagizo na maelekezo tunayatoa yanafanyiwa kazi. Na mimi nikuhakikishie jaji mfawidhi, mtu yoyote mwingine mara baada ya maelekezo yangu akija hapa akaweka vikwazo au akaleta taarifa nyingine yoyote ya kusitisha, toeni taarifa, akamatwe, awekwe ndani, alafu kama kuna lawama yoyote mimi ndo nitakuwa tayari kuhangaika nayo, kwa sababu hii ni awamu ya kazi, ni awamu ya maendeleo, ni awamu ambayo serikali yote inafanya kazi kama timu. Kwa hiyo hakuna haja yoyote ya kuwa na vikwazo au mikwaruzano ya kuzuia utekelezaji wa kazi katika maeneo mengine. Kwa hiyo nyinyi endeleeni na kazi kama kawaida, na hiyo barua ambayo mmeshaipata tumeshaifuta rasmi, na yeye mkurugenzi mtendaji ameshapata nakala ya maamuzi tuliyoyafanya, na ni marufuku mtu mwingine yoyote kuja kusitisha shughuli yoyote ambayo inafanyika kwenye eneo hili la mahakama.
Taarifa ameipata jana. Alikuwa wapi? Mnafahamu alikuwa wapi? Ngorongoro, akasitisha ziara, amekuja na atarudi. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya Mahakama ya Tanzania naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na salamu hizi za shukurani zimetoka kwa uongozi pia wa Mahakama ya Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Jaji Kiongozi. Wameonyesha juhudi ambazo umezionyesha katika jambo hili, kwa sababu mimi huwa naamini katika mashirikiano na mahusiano, kwamba mihimili ishirikiane na sisi viongozi angalau ngazi ya mkoa tufanye kazi kwa pamoja, hakuna sababu ya kuvutana. Kwa hiyo hata yule aliandika ile barua, kwa bahati mbaya sana hata mimi sikushirikishwa, kibaya zaidi sikushirikishwa. Kwa hiyo madhumuni ni kwamba nasema asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Tuendelee kuchapa kazi. Asante sana.